Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Suhaila Salum, mdogo wa tatu wa marehemu. Kipindi tukio linatokea nilikuwepo nyumbani. Dadangu alipofika ilikuwa kwenye saa 2 kasoro. Mimi nilikuwa jikoni napika. Nikasikia milio ya risasi. Niliposikia milio ya risasi nikasimama mpaka pale karibia na mlango wa chumbani. Nikaita dada, shemeji, kimya. Nikarudi jikoni nikasimama. Kusimama nikasikia tena nyingine, nikarudi tena nikasimama, nikaanza kuita. Nikaona kimya. Nikarudi tena jikoni nikakaa. Dada akaanza kaniambia, "So utoke hapo tuondoke." Nikamwambia hapana, sasa kuondoka. Nikamwacha dadangu na matatizo. Kwa sababu ile risasi ya kwanza ilipopigwa nilisikia kelele mara moja, akapiga kelele. Akapiga tena nyingine, nikatulia, akapiga tena nyingine, akaa kidogo akapiga tena nyingine, zikawa nne. Kwa sisi hapa tulisikia risasi nne. Lakini chumbani tulivyoenda tukakuta maganda ya risasi yalikuwa 7. Kwa hiyo kuna zingine zilipigwa zikapita mpaka kwenye ukuta. Mimi kwenda nikasikia mlango unafunguliwa, ambaye ndo shemeji alitoka. Nikaenda chumbani kwa dada, kumkuta dadangu hapo kitandani akimwaga damu nyingi. Nikatoka hapo nikaenda kuomba msaada kwa jirani. Msaada wa jirani, jirani mwenyewe akawa yani, maana ugomvi mara kwanza ulipotokea walipiga marufuku na shemeji yangu, akasema kwamba wao ndo wanasababisha mpaka ndoa yao kuvunjika. Kwa hiyo akawa anaogopa kukanyaga pale, akasema huenda yuko hapo maeneo karibu. Nikawa naona kama hataki, na mimi hapo kutoka hapo naenda nakimbia mpaka kule mboga mboga kuna kutafuta usafiri tumpeleke dadangu hospitali, maana hakuna loka anajua kuendesha gari. Nikatoka mpaka hapo nikaenda mboga mboga, nauliza bodaboda, wanasema hamna taksi karibu. Ndo nikaambia kama nyinyi mnaweza mkanisaidia tuende. Nikachukua bodaboda wawili tukaenda mpaka nyumbani. Tukaenda wakaanza kushauriana, maana wasingeweza kumbeba, maana ilikuwa ni kesi nyingine. Wakawa wanakataa, maana nikaenda chumbani mimi na huyo dada jirani, tukambeba mpaka chumbani mpaka pale sebleni, tukamweka pale chini. Maana wa bodaboda kuchukua simu kupigia polisi, polisi wakaja. Walivyokuja kuja polisi wawili na bodaboda. Walivyokuja tukamchukua polisi mmoja aka anaendesha gari, tukampeleka mpaka Seketule, mpaka Bugando. Tumpeleka mpaka Bugando, ambaye nilikuwa mimi, huyo mama jirani na polisi, kwa watatu na dadangu wanne. Mimi nikawa nimekaa naye pale nyuma. Tulifika mpaka pale Bugando, wakamchukua wakamuingiza. Nikashauri polisi, kwa nini tusiende nyumbani kutoa taarifa, maana mimi nilikuwa nimekaa namba 2, ambaye ni Swalha, marehemu na baba yangu. Ya marehemu ndio hivyo, ya baba tuko kila tukipiga namba sasa hii, kila tukipiga sasa hii. Nikashauri tumpeleka marehemu hospitali, tuje hapa nyumbani tutoe taarifa. Kuja hapa nyumbani kamkuta baba yuko hapo nje. Akatuambia kuna nini, tukamwambia hivi na hivi na hivi. Na baba kutoka hapo akaniambia, akaenda kuongea pale na polisi, gari tulikuwa tumepaki pale. Tukaenda kuongea na polisi, akasema kama mimi nahitajika, nikaondoka, tukaenda mpaka hapo polisi Kirumba, nikaenda kutoa maelezo. Tulipotoka hapo tukaja hapa nyumbani, tukachukua baba, dada Arafa na wewe mama jirani, tukaenda mpaka Buswelu. Buswelu mapolisi wakasema kwamba tusifanye kitu chochote, yani tuache hivyo kama vilivyo, damu zisiguswe zisifutwe, yani waache hivyo. Mapolisi walikuwa chumbani wakaangalia wakuta kama maganda ya risasi alikuwa 7, lakini sisi hapa tulisikia risasi 4. Kwa hiyo sikujua kama zingine alikuwa amempigia hivyo hivyo kimya kimya, sijui. Tukamchukua mtoto marehemu tukaja naye huku nyumbani, ambayo ilikuwa ni jana. Hakuzaa naye lakini alikuwa ni mtoto wa mume wake. Tukaja naye mpaka hapa nyumbani. Kuja naye mpaka hapa nyumbani, kwa hiyo mpaka sasa hivi tuko naye. Asubuhi jana hiyo tukaenda na mapolisi walikuwepo, tukawa nafanya uchunguzi na mimi nikawepo, nikaa kama shahidi. Wakakagua kila kitu, wakakuta simu ya mtuhumiwa, alikuwa nazo simu mbili, ambaye moja aliondoka nayo, moja aliacha pale mezani, na simu ya marehemu dada yangu. Simu ilikuwa ina rekodi, maana toka ugomvi umeanza dada alirekodi kwa voice. Polisi alivyoshika ile simu akakuta kwamba kwa kuna Alikuwa na rekodi, akasema tuiache hivyo, akaichukua na hizo simu na hiyo simu ya mtuhumiwa akachukua. Alivyochukua akaendelea kufanya uchunguzi, akakuta picha zake, picha za mtuhumiwa, akazipiga pale picha, akakuta risasi na kikopo chake akapiga picha, wakaokota maganda ya risasi 7 akapiga picha, wakayachukua, wakafunga funguo, wakafunga chumba, akasema hichi chumba hakitakiwi kufunguliwa kwa maana funguo anazo wao mapolisi. Mpaka sasa hivi bado wanafanya uchunguzi. Wamesema leo watamaliza kufanya uchunguzi kwenye mwili wa dada yetu marehemu, alafu haturuhusu kuzika.
Taarifa iliyopo ni kwamba sasa hivi wameenda polisi kwa ajili ya uchunguzi, wamalizie uchunguzi, kwa sababu pia maaskari jana walivyoenda kwa ajili ya uchunguzi walisema tutarudi tena kwa mara nyingine, hatujamaliza. Kwa hiyo sasa hivi tunavyoongea hapa, wazazi na ndugu jamaa wameenda polisi wakamalizia uchunguzi wao. Baada ya hapo wanaweza wakatupa go ahead kwa sababu ya kumstiri mwenzetu, tukampumzishe salama kwenye makao yake ya milele. Amina.